Magazetini leo, magazetini leo tunayakusanya magazeti yote katika meza moja, tunayapembua katika jicho la kitaaluma,
Wahariri ama waandishi wenyewe wamefanya vyema, labda kwa kwanza baada ya hawa mawaziri kuenguliwa.
jicho yakinifu, mwangaza yakinifu wa kitaaluma.
Nani habari kubwa? Nani ana sifa za habari?
Kwa nini vilistahili? Kwa nini havikustahili kuandikwa katika magazeti ya leo? Katika magazeti ya leo.
Watu wanne magazeti yametufikia leo ndio wametengeneza habari uza katika magazeti ya Tanzania.
Magazeti yote katika meza moja ya Saut FM.
Tayari msikilizaji, saa 1:10, karibu katika matangazo ya Morning Fresh asubuhi ya hii leo, na matangazo haya unayasikiliza kupitia 96.1 Radio Sauti FM ambayo inakutangazia kutoka Malimbe, Mwanza, Tanzania, kilipo chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Tuanze sehemu ya kwanza kwa kumulika taarifa kutoka katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu kurasa wa mbele umeandika bodaboda mamalishe walivyovutiwa na mafao, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Faida za kusoma lebo za bidhaa kabla haujatumia ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Afya, sababu mtoto kuzaliwa na magonjwa ya moyo, taarifa ukurasa wa 14 gazeti la Mwananchi Tanzania. Ajali tishio Ziwa Victoria zatajwa kuua watu kila mara na makumi wengine kunusurika, wananchi wapaza sauti kusaka suluhisho. Tasaki wadau waeleza sababu suluhisho, huku viongozi wa serikali wakitoa maagizo. Taarifa ipo ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Israeli yazidisha mashambulizi Lebanon yajibu. Taarifa ipo ukurasa wa 6 kwa undani katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Gachagua akimbilia kortini kulinda cheo, wabunge wa komaa, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 6 kwa undani katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kuu kurasa wa mbele katika gazeti hili wameandika ajali tishio Ziwa Victoria zatajwa kuua watu kila mara na makumi wengine kunusurika, wananchi wapaza sauti kusaka suluhisho. TASAC wadau waeleza sababu suluhisho, huku viongozi wa serikali wakitoa maagizo. Taarifa ukurasa wa mbele katika gazeti la Mwananchi Tanzania.
Tukilipa kisogo gazeti la Mwananchi sasa ni katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kinara yenyewe inasema BOT yaondoa hofu uhaba wa fedha kigeni. Ni habari ambayo inakwenda kusomeka kwa mapana zaidi katika ukurasa wake wa pili likiwa linaandika gazeti hili la Nipashe. Pia katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili kuna habari ambayo inasema ripoti maalumu ikiwa ni sehemu ya pili, gesi yageuka mateso kwa madereva wa magari bajaji, ni katika ukurasa wa 4 likiwa linaandika gazeti la Nipashe. Pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari ambayo inasema wanane mbaroni madai kuhujumu miundombinu gesi. Habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 3. Ukurasa wa 19 kuna habari ambayo inasema wabunge Kenya wadai usalama wao uko hatarini, ni ukurasa wa 19 katika gazeti hili. Ukurasa wa 19 pia kuna habari ambayo inasema hofu Israeli Irani kuzidi kuonyeshana umwamba, ni katika ukurasa wa 19. Pia kuna habari ambayo inasema Martinez shangwe Villa Park zilimuumiza masikio, ni habari katika ukurasa wake wa 22 likiwa linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari nyingine ambayo inasema wanne walivyofariki dunia, 15 kujeruhiwa katika ajali ya basi, ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele kwa kina. Habari hii ikiwa inasimuliwa katika ukurasa wake wa pili ikiwa inasema mabaki ya basi lenye namba za usajili T605 DJR mali ya kampuni ya Capricorn baada ya kuacha njia na kupinduka katika eneo la maili 10 Korogwe mkoani Tanga jana, ikitokea Dar es Salaam kwenda Arusha na kusababisha vifo vya watu 4 na wengine 15 kujeruhiwa. Ni picha ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Nipashe. Habari kimichezo ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema Simba Sport Club ya itisha Coastal Union, ni katika ukurasa wa 24, na ikiwa na habari kinara ambayo inasema BOT yaondoa hofu uhaba wa fedha za kigeni.
Kuna taarifa katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kuu kurasa wa mbele msikilizaji kwa siku ya hii leo. Habari Leo kwao wameandika BOT yataja sekta 5 kasi ukuaji uchumi, Mikopo yaongezeka, upatikanaji fedha za kigeni waimarika, dhahabu tani 6 kununuliwa mwaka huu ni taarifa ambayo ipo kurasa wa mbele katika gazeti la Habari Leo. Japani kuboresha barabara Dar Dodoma ni taarifa ambayo ipo kurasa wa mbele katika gazeti hili. Basi la pinduka watu wanne wafa Tanga, taarifa ipo kurasa wa 20. Aua mkewe naye ajiua kwa konyagi ni taarifa ambayo ipo kurasa wa 3. Tanzania Afrika isimamie madini kukuza uchumi ni taarifa ambayo ipo kurasa wa 7 katika gazeti la Habari Leo. SADC yapewa angalizo mianya ya rushwa ni taarifa nyingine ambayo imepamba katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Majaliwa ataka bajeti ya lishe wizara mikoa, taarifa ipo ukurasa wa 7. Dr. Mwinyi aimiza ushirikiano kuboresha afya, ukurasa wa 7 kwa undani. Mpango ayapa changamoto tatu mabunge Afrika ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Hifadhi ya chakula yazidi kuimarishwa, taarifa ipo ukurasa wa 4 katika gazeti la Habari Leo. Habari kuu ukurasa wa mbele. BOT yataja sekta 5 kasi ukuaji uchumi, mikopo yaongezeka, upatikanaji fedha za kigeni waimarika, dhahabu tani 6 kununuliwa mwaka huu ni taarifa ambayo ipo kurasa wa mbele katika gazeti la Habari Leo.
Tulipe kisogo gazeti la Habari Leo, na sasa tuvuke maji hadi katika visiwa vya kuanikizwa na marashi ya karafuu. Nilikamata gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kinara ukurasa wa mbele nasema Dr. Mwinyi, SMZ SMT kushirikiana wadau kuimarisha sekta ya afya, ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Zanzibar Leo. Kuna picha ambayo inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi akiwa anapokea zawadi kutoka kwa mmoja ya viongozi wa taasisi ya afya zilizoshiriki kongamano la afya Tanzania, yani Tanzania Health Summit, alipotembelea mabanda ya maonyesho ya taasisi hizo katika kabla ya kufungua rasmi kongamano hilo jana. Ni picha ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Zanzibar Leo. Uchumi wa Zanzibar umekuwa kwa asilimia 6.4 yasema BOT. Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Zanzibar Leo.
Msikilizaji, kuna taarifa katika gazeti la Wamachinga, na kwa siku ya leo taarifa ambazo zimechapishwa katika gazeti la Wamachinga ni pamoja na habari kuu kurasa wa mbele wa gazeti hili. Wao wameandika Dr. Mpango awatwisha wabunge Afrika zigo ajira kwa vijana, afungua mkutano wa 53 Jumuiya ya Madola kanda ya Afrika, ashauri sheria madhubuti. Ni taarifa ambayo ipo kurasa wa mbele katika gazeti la Wamachinga. Agusia changamoto mabadiliko tabia na kushauri sheria madhubuti za kudhibiti hatari hiyo inayoikumba dunia, ni katika gazeti la Wamachinga. Vijiji Mtwara vyapata umeme sasa zamu ya vitongoji, bilioni 16.7 kutumika kung'arisha vitongoji 150. Taarifa ukurasa wa mbele katika gazeti la Wamachinga. Simu 120 picha za ngono za kamatwa kwa wanafunzi, taarifa ukurasa wa 3. Wizara Nishati UNDP za wanoa watumishi bora, taarifa ukurasa wa 3. Mavunde ashauri mkakati usimamizi rasilimali madini, taarifa ukurasa wa 2 kwa undani gazeti la Wamachinga. Habari kuu ukurasa wa mbele, Dr. Mpango atwisha wabunge Afrika zigo ajira kwa vijana, ni habari kuu katika gazeti hili.
Tukilipa kisogo gazeti hilo katika viganja vyangu, nipate nafasi ya kulikamata gazeti la Uhuru Vijijini lenye lipo na simulizi mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kuchapishwa katika ukurasa wa mbele, ikiwa inasema uchumi waimarika, Gavana Tutuba abainisha mafanikio yaliyopo ikiwemo nchi kujitosheleza kwa chakula. Uchumi wa Zanzibar nao wakuwa kwa asilimia 6.1, mapato ya kodi yamevuka lengo. Ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa pili, likiwa linaandika gazeti hili la Uhuru Vijijini kwa siku ya kileo. Habari nyingine ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza ukurasa wa mbele ni picha ambayo inasema zawadi, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akifurahia picha ya kuchora aliyozawadiwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kundi la kampuni ya Vodacom Samkuzi Makozoma kushoto baada ya mazungumzo Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Ni picha ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Uhuru. Pia kuna habari ambayo inasema Dr. Mpango, Afrika itafuta ufumbuzi wa uhaba wa chakula. Makamu wa Rais Daktari Philip Mpango amesema katika kushughulikia changamoto za kimataifa ikiwemo uhaba wa chakula, mabadiliko ya tabia nchi, ukosefu wa ajira, juhudi za pamoja barani Afrika zinahitajika. Dr. Mpango amesema hayo jijini Arusha jana wakati akifungua mkutano wa 53 wa mwaka wa chama cha mabunge ya Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika CPA. Habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Dr. Shatu atoa maagizo bonde la Wami Ruvu ni ukurasa wa 3. TPDC kuongeza vituo vya magari kujaza gesi asilia ni katika ukurasa wake wa 3 liko linaandika gazeti la Uhuru. Pia kuna habari ambayo inasema Majaliwa, lishe bora ni kipaumbele cha serikali ni katika ukurasa wake wa 3 katika gazeti la Uhuru Vijijini. Dr. Biteko atikisa Tanga, ziara ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Daktari Doto Biteko imekuwa na mafanikio mkoani Tanga baada ya kutoa maagizo mbalimbali yenye kuamsha hari ya kukuza sekta ya elimu ni katika ukurasa wa 11. Mashirika ya umma Zanzibar yatakiwa kujiendesha kibiashara, habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 5. Dereva mbaroni wizi wa shaba ni katika ukurasa wa 4 likiwa linaandika gazeti la Uhuru Vijijini.
Gazeti la Mwanahabari, msikilizaji, gazeti bora, wao wameandika Dr. Mpango aimiza ushirikiano kukabili ajira kwa vijana. Ni taarifa ambayo imepata nafasi ya kupamba katika gazeti la Mwanahabari. Lakini uwanja wa ndege Shinyanga mbioni kukamilika, taarifa ipo ukurasa wa 3. EWURA yaelimisha watu wenye ulemavu matumizi nishati safi ya kupikia da, taarifa ipo ukurasa wa 3 gazeti la Mwanahabari. Na kuna taarifa nyingine katika gazeti hili wakiandika agusia changamoto mabadiliko tabia nchi ni Dr. Mpango, lakini asisitiza kuwatwisha zigo wa bunge Afrika. Taarifa wakiandika Dr. Mpango ahimiza ushirikiano kukabili ajira kwa vijana, agusia changamoto mabadiliko tabia nchi na kuwatwisha zigo wa bunge Afrika. Taarifa ipo kurasa wa 4 katika gazeti la Mwanahabari. Lakini mbunge Asenga abebwa na wananchi Kilombero ni taarifa ambayo ipo kurasa wa mbele. Jumuiya ya wazazi taifa wampa kongole ni taarifa ambayo ipo kurasa wa pili katika gazeti la Mwanahabari. Majaliwa lishe bora ni kipaumbele cha serikali, asema lishe bora inawawezesha utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Taarifa ipo kurasa wa 4 katika gazeti la Mwanahabari. Wapinzani wawe na heshima kwa rais, asema Mlawa. Taarifa ipo kurasa wa pili katika gazeti la Mwanahabari. Habari kuu kurasa wa mbele ndio hii, Dr. Mpango ahimiza ushirikiano kukabili ajira kwa vijana, ni taarifa ambayo imepamba kurasa wa mbele katika gazeti la Mwanahabari.
Tulipe kisogo gazeti hilo, na sasa katika viganja vyangu nilikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe lipo na simulizi mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kupamba katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia Museveni wapewa tano kuhusiana na madini, ni kwa msimamo wao wa kuiongezea thamani. Serikali yataka nchi za Afrika kuwa na mkakati wa pamoja. Uganda yavutiwa na Tanzania, ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4 likiwa linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine ni ile ambayo inasema Dr. Mpango ahimiza juhudi za kukabiliana na uhaba wa chakula. Habari inapatikana katika ukurasa wake wa 4 ikiwa inasindikiza na habari picha ambayo inaonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango akisalimiana na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni rais wa Umoja wa Mabunge ya Dunia IPU Daktari Tulia Ackson wakati akiwasili katika ukumbi wa mikutano ya Gran Melia jijini Arusha kufungua mkutano wa 53 wa mwaka wa mabunge ya Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika jana. Picha hii imechomoza katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Majira. Polisi Tabora waeleza sababu ya kuuawa katibu wa CCM, ni habari ambayo inasimuliwa kutoka huko Igunga. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magoni ametaja sababu ya kuuawa kwa katibu wa CCM tawi la Ibole kata ya Igurubi wilaya ya Igunga Juma Nzera. Habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Pia kuna habari ambayo inasema watuhumiwa 8 watiwa mbaroni wakidaiwa kuhujumu bomba la gesi. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata Twa Salumu umri wa miaka 53 na wenzake 7 kwa tuhuma za hujuma ya kuharibu miundombinu ya bomba la gesi la kampuni ya Oryx iliyosafirisha gesi kutoka bandari ya Dar es Salaam. Habari inaendelea kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Balozi wa India AG wateta jijini Dodoma. ACT hatujaipa pumzi CCM serikali za mitaa, na katika ukurasa wake wa pili. Israeli, mashambulio ya Irani ni kitendo kikubwa cha uchokozi, ni ukurasa wa 19. Karatasi na mkakati wa kuinua kiuchumi akina mama walea upweke, ni katika ukurasa wa 11, likiwa linaandika gazeti la Majira.
Taarifa nyingine ni pamoja na taarifa ukurasa wa mbele gazeti la Daily News, ambapo siku ya hii leo taarifa iliyopata nafasi ni pamoja na makamu wa rais azungumza juu ya mgogoro wa mabadiliko tabia nchi. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini kuna taarifa nyingine, kwa nini wawekezaji wanasita kujiingiza moja kwa moja katika vituo vya CNG? Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini taarifa nyingine, lishe ni miongoni mwa vipaumbele vya serikali, asema waziri mkuu. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini taarifa nyingine ambayo imepata nafasi katika ukurasa wa mbele ni pamoja na mwelekeo wa kiuchumi hasa katika upatikanaji wa fedha na gawio katika Tanzania inaelezwa kuwa iko katika mwelekeo sahihi. Ni taarifa ambayo ipo gazeti la Daily News ikiangazia utendaji na taarifa kutoka Benki ya Tanzania. Lakini taarifa nyingine ambazo zimepata nafasi ni pamoja na Tanzania yahamasisha mpango mkakati kuratibu rasilimali Afrika. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 3 katika gazeti la Daily News. Taarifa nyingine ambazo zimepata nafasi ya kuchapishwa katika gazeti hili ni pamoja na taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikiangazia juu ya makamu wa rais asisitiza juu ya mabadiliko juu ya mgogoro wa mabadiliko ya tabia nchi. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili.
Tukiwa tunalipa kisogo gazeti hilo, tukisonga mbele katika kurasa nyingine za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, kama jiunga nasi kuhusu wakati, tayari dakika 25 zimekwisha kutoweka mara baada ya saa 1 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. 0742124021 tuandikie ujumbe wako mfupi, tutapata nafasi ya kuja kutupa macho na kuangaza yale ambayo umepata nafasi ya kutupenyezea katika matangazo haya asubuhi ya leo. Kumbuka pia unaweza kutembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Katika Facebook andika Radio Saut 96.1 FM, lakini ukitembelea katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, YouTube, Thread pamoja na X, huko tunapatikana kwa jina la Saut Digital. Mambo yote yanakuwa yanakwenda kwa uzuri kabisa. Wacha nikupitisha sasa katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Jamvi la Habari. Zipo simulizi mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza na kupata mashiko katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti hili kwa siku ya kileo, ambapo habari kinara iliyopata nafasi ya kulipamba na kuandikwa kwa mapana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili yenyewe inasema lishe bora ni kipaumbele cha serikali, asema Majaliwa. Asema dhamira ya serikali ni kutokomeza aina zote za utapiamlo nchini. Habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Pia kuna habari ambayo inasema Benki Kuu yatangazia kiwango cha riba kubaki 6%. Ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 3. Pia kuna habari ambayo inasema Rais Samia akutana na viongozi wa mfuko wa Abbott Ikulu. Ni habari ambayo inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 5. Waziri Mkenda azindua nyumba ya pacha ya walimu shule ya sekondari Lubonde. Ni habari katika ukurasa wake wa 5, ndipo habari hiyo ambayo inapatikana kwa mapana zaidi. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari picha ambayo inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza alipofungua mkutano mkuu wa 10 na wadau wa lishe kwenye ukumbi wa Malaika Beach Resort jijini Mwanza. Ni jana Oktoba 3, 2024. Ni picha ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili kwa siku ya kileo, katika simulizi ambazo zimepata nafasi ya kuchapishwa katika gazeti hili. Nikilipa kisogo gazeti hilo sasa, wacha nikupitisha katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Taifa Tanzania. Simulizi ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili lenyewe linasema BOT ya Yaendelea na riba 6%. Gavana Tutuba asisitiza kufanya malipo ndani kwa fedha za kigeni ni kosa. Habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa pili, likiwa linaandika gazeti la Taifa Tanzania. Pia kuna habari nyingine ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ikiwa nasema wanne wafariki kwa ajali ya basi Tanga. Habari inapatikana ukurasa wake wa 4. India ya nyatia fursa madini mkakati Tanzania. Habari inasimuliwa katika ukurasa wake wa pili. Pia kuna habari ambayo inasema lishe bora ni kipimo cha maendeleo, asema Majaliwa. Habari inapatikana katika ukurasa wake wa 3. Pia kuna habari nyingine ambazo zimechomoza ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Dr. Tulia awakumbushe wabunge Afrika kufikiria kunufaisha watu wao. Miundombinu ya watalii yaharibiwa msitu wa asili Chome, ni katika ukurasa wa 5 habari hiyo ikiwa inaandikwa kwa mapana zaidi. Pia kuna taarifa nyingine ambazo zimechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Ni picha ambayo inamuonyesha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na Rais wa Samsung C&T Corporation Osei Chol pamoja na ujumbe wake Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni picha ambayo imepata nafasi ya kupamba na kuchomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania kwa siku ya kileo. Mbali na taarifa hiyo, zipo pia taarifa nyingine ambazo zimechapishwa katika kurasa za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Katika ukurasa wa mbele gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe lina habari kinara ambayo anasema Samia kuongeza ujenzi flyover, mazungumzo ya flyover Morocco yaanza, zitapunguza matumizi ya taa barabarani. Ni habari ambayo inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 3 katika gazeti la Tanzania Leo. Habari nyingine ambayo imechomoza ukurasa wa mbele katika gazeti hili, ajali ya Capricorn yaua wanne kujeruhi 15, ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 3 katika gazeti hili. Pia kuna habari ambayo inasema Total Engine ya muunga mkono Samia nishati safi, kuanza usambazaji gesi ya kupikia majumbani, ni katika ukurasa wake wa 3 likiwa linaandika gazeti hili. BOT, uchumi wa Tanzania utaongezeka, ni habari ambayo inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Serikali kujenga barabara za njia tatu kupunguza ajali, ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili. Pia kuna habari ambayo inasema Dr. Mpango atoa wito kumalizwa migogoro ya vita barani Afrika na afungua mkutano wa Jumuiya ya Madola. Habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa pili. Lishe bora ni kipaumbele chetu kuwezesha shughuli za kiuchumi. Habari hii inasimuliwa kwa mapana zaidi katika ukurasa wake wa pili katika gazeti la Tanzania Leo, katika simulizi mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kuchapishwa na kupata mashiko katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti hili, na habari hizo ambazo zimepata nafasi ya kuandikwa katika gazeti hilo. Gazeti la The Citizen lenyewe limetoka na taarifa ya Benki Kuu na swala la riba ikiwa ni habari kinara, habari ambayo inakwenda kusomeka kwa kina katika ukurasa wake wa pili kwa siku ya kileo. Lakini pia serikali kuwavutia Wajapani kuwekeza katika mpango wa usafiri ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 3 katika taarifa hizo ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza na kuandikwa katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia mpango wa ujenzi wa vituo vya kujaza gesi asilia kupanuliwa kwa vituo zaidi, kutaja kuwa kufikia Juni 2025 kutakuwa na vituo 13. Lakini pia ni taarifa ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti hili. Nimewekeza Tanzania ni habari ambayo inamwangazia Bongo Zozo, mmoja kati ya wanamitandao ambao wana ushawishi mkubwa hapa nyumbani Tanzania. Ni habari hizo ambazo zimepata nafasi ya kuchapishwa na kuandikwa katika kurasa za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania.
Ni taarifa kwa siku ya hii leo msikilizaji. Na jijini Arusha ni mkutano ambao umefanyika na kubwa zaidi swala la mabadiliko ya tabia nchi likipewa nafasi ya kujadiliwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, lakini BOT na swala zima la fedha za kigeni. Sasa kuna jambo moja ambalo nimeliona kwamba wanazungumza kwamba swala la matumizi ya fedha za kigeni ndani ya nchi. Sasa sijajua kiwango kikoje kwa hivi sasa, lakini ni tabia ambayo ilikuwa imeshamiri ama imeshamiri katika baadhi ya maeneo. Sheria haitaki ama hairuhusu manunuzi ama huduma ambazo zinapatikana ndani ya nchi ziweze kufanyika kwa kutumia fedha ya kigeni.
Za kigeni.
Sasa changamoto moja ambayo imekuwapo ni kwa namna gani ambapo sheria
Simamio
inasimamiwa. Na pengine sisi ambao tunapeleka taarifa kwa walaji, kuna changamoto ambayo tumekuwa tunaiona hipo kwamba pengine habari si za kutosha ambazo zinamulika hasa juu ya ni nini hasa ambacho mwananchi anatakiwa kufanya pindi ambapo anatozeshwa huduma au bidhaa ambayo ananunua akiambiwa alipe katika mfumo wa dola.
wa dola ya dolari unakwenda kwenye hasa tabia ipo kwenye mahoteli yenye hadhi, yenye nyota zake. Ukifika kwenye hoteli na hadhi ya nyota 4, nyota 5, ukitaka kupata huduma unaambiwa wanataka ulipe kwa dolari, jambo ambalo mamlaka zinazosimamia zimekuwa zikipinga vikali kwa kuona kwamba ni wachumi wanasema unaififisha nguvu ya fedha yako. Kwa unahitaji kuitumia fedha yako ili uweze kupata nguvu ya kuweza kushindana na kukabiliana na fedha nyingine. Na wakati mwingine kumekuwa na changamoto ya kuhitaji kupata huduma nje, hasa pale unapohitaji kupata dolari ili uweze kufanikisha kupata huduma hiyo kutoka nje ya mipaka ya taifa lako. Sasa tabia hiyo pia ikaonekana kukithiri katika baadhi ya maeneo ndani ya mipaka. Ukitaka kupata huduma lazima uwe na dolari ili uweze kupata hiyo huduma. Wakati mwingine ukiambiwa ukitaka kulipa kwa kutumia pesa yako, basi watakuwekea katika viwango vile vya dolari,
Naona kwamba ni taarifa ambayo inajitosheleza, lakini kuna eneo moja ambalo ni muhimu sana, kwamba kwa namna yoyote ile hauwezi ukakabiliana na mtikisiko huu wa kifedha, kwa maana ya kwamba swala zima la kudhibiti fedha za kigeni kama hauna uwezo mkubwa wa kuzalisha, kwa sababu tulisema kwamba ama kanuni inataka uzalishaji lazima uweze kuwa mkubwa, na unapokuwa mkubwa malipo ambayo yanafanyika nje yaweze kufanyika kwa fedha ya kigeni ili uweze kuwa na fedha hiyo.
kwa maana kuwa na akiba ya fedha za kigeni. Muhimu.
Sasa ili ambalo limekuwa linazungumzwa mara kwa mara, nafikiri kwamba
Wewe una akiba ya fedha za kigeni?
serikali tunazungumza serikali, mimi malipo nafanya kwa shilingi na safari zangu ni umumu. Sasa kwamba kwa maana hiyo nahitaji fedha imara.
Wewe ni wa humu humu.
Nahitaji kuwa na fedha ya hapa hapa. Na moja kati ya eneo muhimu ambalo limekuwa likijadiliwa zaidi ni kuweza kutengeneza nguvu kwa fedha ambayo inafanya kazi katika bara la Afrika. Kulikuwa na mchakato tunakumbuka wa fedha wa sarafu moja amini kwa upande wa mataifa ya Afrika Mashariki. Sifikiri, sioni hatua imefikia wapi, ama kuna jitihada ambazo zinachukuliwa pengine zinakwenda kwa mwendo wa kinyonga, lakini
Mwenyewe sijawahi kupata majawabu, na niliwahi kukutana na kiongozi wa ngazi ya juu wa Benki Kuu, hii ni ya kanda hii, yupo Mwanza ndio ya kanda, sio? Ama ni ya mkoa? Ni ya kanda hii.
Kanda.
Nikamuuliza kuna hili swala ambalo linazungumzwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kufikia matumizi ya sarafu moja. Jibu alilotoka katika kinywa chake ilikuwa ni kwamba haiwezekani. Nikauliza haiwezekani kwa nini? Akauliza haiwezekani. Sasa siko hakunipa sababu za kiutaalamu, na yeye ni mtaalamu kwenye hilo eneo. Hanipi sababu za kitaalamu ambazo wanasema ujinga ni mahari. Na mimi nilikuwa nataka niondekane na huo ujinga niweze kusikia kutoka kwake yeye mtaalamu anifafanulie kwa nini haiwezekani. Sasa hapo ndipo akaniacha kwenye mataa, ama niliacha solemba.
Ni changamoto, na nafikiri kwamba ni changamoto ambayo inatokana na kutokujali. Na hii nafikiri kwamba ni jambo ambalo lazima tuweze kulitazama kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano, kulikuwa na hili ambalo inaelezwa la sheria mbalimbali ambazo zinasimamia, kwa sababu pindi ambapo unahoji majawabu pengine yanakuja kwamba sheria bongo. Nafikiri kwamba ni majibu ya moja kwa moja na ni majibu ya kukatisha tamaa ya kumfanya hata mtu ambaye anaona kwamba ana wajibu wa kuuliza jambo fulani ili kuhakikisha sheria inapata utaratibu anakata tamaa. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo hili
Ila sarafu moja nadhani ni utashi na maamuzi ya viongozi wa ngazi za juu. Akiamua inawezekana.
wanasema uchumi unaathiri hilo.
Afrika Mashariki wanachama wake wanaonekana kwa sura tofauti tofauti. Kwanza imani zao katika uchumi, wanaamini katika nini wengi wao? Wengi wana mafungamano na kina nani kihistoria?
Hiyo pia inaweza kuwa ni sababu. Tazame uchumi wa Kenya unatajwa kukua zaidi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ukilinganisha na wanachama wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ukienda mbali zaidi, upande wengine unaamini katika ubepari, wengine bado wana viashiria vya ujamaa ndani yao. Wapi ambapo wanakutana sasa kwa pamoja hawa wakakaa kwa pamoja wakatengeneza sarafu moja ambayo itatumika. Yaani kutoka Arusha kutua Nairobi ni wastani wa dakika kama 45. Unatakiwa uwe na fedha nyingine ili uweze kufanya matumizi ndani ya taifa hilo. Kutoka Mwanza ukatua Kigali, ama ukatua pale Gitega Bujumbura, ama ukaenda Khartoum, ama ukatoka ukaingia Kampala. Mataifa yote haya lazima uwe umebadilisha fedha. Yaani kama unafanya safari ndani ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, utachofurahi pengine ni kutokuwa na visa ya kusafiria. Utaingia kwa kutumia hati yako. Kwa wengine tayari wameshafika kwenda kutumia vitambulisho vile vya utaifa kutoka taifa moja kwenda taifa jingine. Wameshafika kwenye hatua hiyo. Bado sisi Tanzania tujafika hatua sasa kuanza kutumia vitambulisho vyetu vya utaifa kuzunguka na kuvinjari katika mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa ili uweze kufanya safari hizo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, utatakiwa kuwa unabadilisha fedha kila ambapo unaingia. Kila unapofika katika angatua ama unapovuka katika mpaka, lazima uangalie unabadilisha fedha ili uweze kuingia. Hao ni watu ambao wanataka kuzungumza biashara moja. Hao ni watu ambao wanataka kuzungumza soko moja la huduma za bidhaa
Changamoto
kubwa. Wewe so mimi uko kwenye kale kabegi si wao nakaacha tu pale mezani, lakini ukiingia pale waga unakutaga kuna burungutu. Lakini huwezi kulitumia lile. Lakini zingekuwa zile za nani za madafu ingekuwa ishazitumia, ama ingekuwa ni moja ile Afrika Mashariki azingekuwa zimeshaisha, lakini zimekaa tu mle.
tunatumia. Gazeti la Mwananchi limechapisha taarifa na ni moja kati ya taarifa muhimu hasa ikiangazia tu ya ajali tishio Ziwa Victoria. Nafikiri si ajali tu, lakini hata heshima kwa vyombo vya usafiri wa majini wakati fulani nimeona kwamba ni ndogo sana, kwamba wananchi amini hawaheshimiwi. Kuna moja kati ya vivuko ambavyo vinafanya kazi ndani ya Ziwa Victoria. Mbali ya kuangalia usalama wa moja kwa moja, huwa ukienda unashindwa kujua kwamba pale umeandika kwamba mzigo ambao unatakiwa kuweza kuingia, kwa maana ya kwamba watu, lakini pamoja na magari, lakini unakuta wakati fulani wanaingiza mifugo mule. Sasa na inatakiwa kuweza kutumia muda mrefu kusubiri mpaka ng'ombe waingie kwa mfano. Sasa wananchi unajua wanasubiria muda mrefu. Sasa unajiuliza wakati fulani, nani ambaye anawasemea hawa wananchi? Yaani na utaratibu hasa wa serikali ukoje? Yaani kwamba ni wakati wote, wakati wowote wa kusafirisha mizigo, amini mifugo, ama kuna utaratibu ambao serikali inaelekeza ya kwamba pengine siku fulani itakuwa ndio siku ya kusafirisha mifugo ili kuweza kuondoa kadhia ambayo wananchi wanakutana nayo. Sasa hamna anayejali huko Ziwa Victoria.
Kivuko cha wapi hicho? Kivuko cha
Kwa nanilia.
kitaje tu.
Mimi sijui majina. Sasa
Visiwani huko ama? Visiwani huko au?
vingine viko huko huko mjini. Ya kwanza mpaka nanilia.
Wapi cha Luchelele au?
Sasa kwani Luchelele kuna vivuko? Sijui huko sijai kwenda. Sasa vivuko vipo vingi.
Kuna kivuko hapo chini Luchelele. Kipo.
Sasa
Hivi kile cha soya kilikuwaje kile?
sio hicho ndo kilihamia Luchelele.
Cha Luchelele cha zamani.
Hicho ni
Hiki cha soya kilikuwa kipya kipya, lakini saizi naona nani tu amejaa nani majani pale.
vivuko. Wananchi walikuwa wanasema kivuko cha kutafutia kura. Sasa wanasema wananchi sasa kwamba hiki kivuko ni cha kutafutia kura.
Kiliwaje kutafutia kura.
Sasa sijajua. Sasa
Kuna uzinduzi wake nilishiriki
nilikuwa naangalia juu ya ajali, wanasema kwamba ni tishio. Wakati fulani naifananisha na ajali ambayo nimeiona pia huko Kongo.
ya Kongo.
Ukitaka ukiangalia kwa umakini unaona kwamba kuna changamoto sana, na naona kwamba Afrika kuna changamoto ambazo zinafanana sana, na changamoto hizo pengine zinatokana na kinachotafutwa nafikiri kwa watu ni ajira, lakini kuitumikia ajira wengi tunashindwa. Hiyo ndo changamoto ambayo ipo Afrika, kwa maana ya kwamba Afrika katika ujumla wake, yani kwamba kinacho mchakato wa kutafuta ajira, si ndio, unakuwa na ushindani mkubwa sana, lakini watu wakiajiriwa hawatimizi yale ambayo wanatakiwa kuweza kuyatimiza katika maeneo yao.
Sijatembea mataifa mengi barani Afrika, lakini mengi pia nimepata nafasi ya kuvinjari na kutembea. Ukitazama tabia, ukitazama muonekano, unaiona Afrika ni moja. Unaiona kabisa Afrika ni moja. Ukiwatazama hata namna ya ufikiriaji kama ni wamoja, kuyatazama maswala, unakumbuka sana kauli ya mwalimu kwamba wanyonge wanaona haya kuungana, wakati wenye nguvu wanaungana kuwakabili wanyonge.
Kuna nilikuwa na mimi na kanuni moja. Nikiwa barabarani gari inatembea, naweza nikakupisha nikasimama ukakaa kama una changamoto, lakini stendi sikupishi. Kwa sababu unaweza mpo stendi gari imejaa, lakini mtu ana mtoto ama ni mzee naye anataka apande. Sasa akasema hapa stendi sisimami, lakini barabarani mimi nasimama na kupisha ukae. Barabarani zinapita nyingi.
Hiyo kanuni inaitwaje hiyo?
Hii kanuni nafikiri tuipe tu jina kwamba jielewe ama jitambue.
Hiyo kanuni inaitwaje hiyo?
Sasa kwa sababu sasa tuko stendi, gari imejaa
Na unaona imejaa, unataka upande na unataka uachiwe kiti.
nikupishe? Hapana. Ila barabarani nakupisha, kwa sababu barabarani pale hauwezi sasa kwamba huyu mtu wa emergency, kwamba gari zinapita zote zimejaa, kwa hiyo huyu ni mtoto, ni mama, kwa sababu watu wenye vipaumbele nafikiri ni makundi matatu, na watu wanashindwa kuelewa. Watu wa kuachiwa nafasi, kuna umri wa watoto, lazima umwangalie huyu mtoto katoka school kachoka, anatakiwa kupewa nafasi, utazingatia hilo. Watu wajawazito, lakini na watu ambao umri umekwenda, wazee, kwamba ni watu ambao lazima tuweze kuwapa nafasi wa. Sasa nikija huku nataka kuonyesha kwamba kuto kujielewa. Sasa huku kwenye vyombo, kwa mfano ya DRCongo, unaona sasa hawa watu walikuwa wanapanda ili boti walikuwa waoni kama limejaa, lakini mbali ya watu wenye ambao mara nyingi hatujali juu ya usalama wetu na zaidi tunajali juu ya haraka ya kuweza kufanikisha mambo yetu, mamlaka ambayo inaratibu hasa nani aende, kipi kisiende, idadi ikoje, hawakuwa wanaona hilo, kwa sababu ukija kwa hawa ambao wanafanya biashara hawajali wenyewe, yaani ni kama kwenye daradara vile, hawajali kwamba kama mtaingia 200 sawa.
Dada wanakuambia inaojaa ni ndoo ya maji.
Sasa hii changamoto pia ipo kwenye zile gari ambazo zinakwenda kule Igombe kule. Wao walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba kama ni Jumapili utaenda kanisani unanuka samaki au dagaa. Kwa sababu inajaza tu. Sasa kwamba haiwezekani. Sasa mnyonge hawezi akazungumza. Na wakati fulani ukizungumza abiria wenzako pia wanakushambulia.
Kanunue la kwako, wamemaliza.
Sasa unajiuliza kwamba kuna watu ambao wameajiliwa kwa ajili ya kuratibu shughuli hizi, kwa nini wanaacha uholela? Haupati majawabu. Lakini ajali ikitokea tunaanza kuzungumza. Kwa mfano leo hii Muhindi ametengeneza bajaji kaipa abiria watatu nyuma, abiria mmoja mbele. Watanzania wamekuja wameongeza siti mbili, dereva anakaa mwishoni kule pembeni.
Kuna ule mtindo, ningekuwa kwenye video ungeniona vizuri,
Sasa unajiuliza wakati fulani kwamba mamlaka inasubiri ikitokea ajali ndio itoke ilani. Kwani watu wameajiliwa barabarani, yani kwa nini? Sasa kuna mvutano kama huo unashindwa kuelewa. Kwa hiyo na ile Ziwa Victoria nafikiri pia changamoto iko hapo kwamba kwa sababu unaweza ukapanda kwenye kivuko, kwanza upewe elimu kwamba namna ya kutumia hizo maboya yenyewe, haupewi elimu hiyo, lakini maboya yenyewe machache. Lakini wakati fulani unaangalia yani uratibu ukoje hasa kuhakikisha kwamba watu wanakwenda salama na wanarudi salama. Nafikiri kwamba hapo ndio kumekuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo ni lazima mamlaka husika ziweze kufanya kazi yake zaidi, kwa sababu pale ukiwa unaingia getini kwa mfano, kwenye kulipa wanaratibu vizuri sana na huwezi ukapita pasipo kulipa, lakini uko mbele unapokwenda utajijua mwenyewe. Sasa hiyo ni changamoto ambayo nafikiri kwamba lazima iweze kutazamwa na iweze kufanyiwa kazi ili kupunguza hizi ajali ambazo zinaweza zikadhibitiwa.
kwamba kwenye kuacha pale euro wako vizuri, kilichobakia baada ya euro ni hobela hobela.
Huko sasa sasa na huko sasa na hapo ikitokea shida tunalaumu viongozi wa juu kwamba viongozi hawasimamii, Rais Samia. Huku chini si huku kuna watu ambao wamepewa mamlaka za kusimamia huku, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya hawa na wengine wapo kule katika ofisi kwenye vitengo mahususi kabisa vya kuweza kusimamia hizi shughuli, kwa sababu shughuli si kukusanya mapato pekee, pia na usalama wa wananchi. Ni lazima kuwe na utaratibu bora. Kuna picha moja niliiona inaonyesha miaka ya nyuma jijini Dar es Salaam kwamba watu walikuwa wanapanda magari kwa foleni, kwamba wanaweka foleni alafu wanapanda, hawagombanii.
Ndio.
Sasa unajiuliza kwamba ustaarabu huo umepotelea wapi?
Ustaarabu ulipotelea wapi?
Kwa sababu ukienda katika vivuko watu wanaingia kukulukakala vile. Sasa ile kukulukakala haijali umekutana na mjamzito, umekutana na mzee, watu wanavamia tu, jambo ambalo naliona ya kwamba ni hatari zaidi. Tunaweza tukakubali sisi wenyewe tukaboresha mambo yetu katika jamii na tukawa na ustaarabu mzuri tu wa kuweza kufanikisha mambo. Ni taarifa ambazo zimepata nafasi ya kuchapishwa katika magazeti kwa siku ya hii leo.
Ni sura pana hiyo ya kihabari ndani ya mipaka ya Tanzania. Punde nitakupitisha katika kurasa za magazeti ambayo imepata nafasi ya kutufikia katika meza yetu asubuhi ya hii leo. Tuanzie nchini Kenya. Gazeti la People Daily lenyewe lina habari kinara ambayo imepata nafasi ya kuchomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili, ikiwa nasema naibu wa rais na mpango wa kunusuru ajira yake, ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti hili. Lakini pia taarifa nyingine ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza na kupata mashiko katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili, likiwa linaangazia taarifa nyingine ambazo zimepata nafasi ya kupata mashiko, ikiwa inasema mahakama na kupinga zuio la utolewaji wa fedha kwa vyuo, ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti hili. Maumivu zaidi kwa wagonjwa na mpango mpya wa bima ya CHA ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti la People Daily kutoka pale nchini Kenya. Nikilipa kisogo gazeti hili, ni tupe macho katika kurasa nyingine za magazeti ambayo amepata nafasi ya kutufikia katika meza yetu asubuhi ya kileo, na moja kwa moja ni tupe macho na kuliangaza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Taifa Leo. Zipo simulizi mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kupamba katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Habari kinara ambayo anapata nafasi ya kulinadi na kulipeleka sokoni gazeti hili nasema agonga ukuta mara 11. Naibu Rais Rigathi Gachagua amefika korotini katika jaribio la 11 la kutaka kusitisha mchakato wa kumwondoa mamlakani, akidai kuwa madai dhidi yake ni uongo mtupu. Ni katika ukurasa wake wa pili likiwa linaandika gazeti la Taifa Leo. Pigo kwa rais, mfumo wa ufadhili vyuo ukisitishwa, ni habari ambayo imechomoza ukurasa wa mbele. Wanyonge wa Lima Real Atletico FC ni habari katika ukurasa wa 20. Pia kuna habari ambayo inasema sababu za UDA kujitenga na mswada. Kwale yavuna Mashujaa Day ikibisha hodi, ni katika habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Pia kuna habari nyingine ambayo inasema kesi mambo bado kwa Donald Trump, ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Taifa Leo, katika simulizi hizo ambazo zimepata mashiko ya kuandikwa katika gazeti hilo. Nikiwa nalipa kisogo gazeti hilo, tukisonga mbele kumulika na kuangaza sehemu ya kurasa nyingine za magazeti ambayo amepata nafasi ya kutufikia katika meza yetu asubuhi ya kileo. Zipo habari mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza na kuchapishwa katika magazeti ambayo amepata nafasi ya kutufikia hapa katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Daily Nation, na lenyewe halijawa mbali na gazeti dada likiwa limetoka na simulizi mbalimbali ikiwemo taarifa ya Rigathi kugonga ukuta katika mahakama, lakini pia taarifa ya kusitishwa utolewaji wa ikiwa ni taarifa ya usitishwaji wa ufadhili kwa vyuo vikuu, ni habari ambayo imechomoza na kupata mashiko katika gazeti hili katika simulizi mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kuandikwa na kuchapishwa katika gazeti hilo kutoka pale nchini Kenya, katika habari mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kuandikwa katika gazeti hilo.
Kuna taarifa katika magazeti ya michezo, na hivi sheria hizo za Kenya ni sheria nzuri kwamba viongozi yule naibu waziri ndo kama rais, tusikulie kwa huku kwetu kwetu hivi kwamba anakuwa msaidizi wa rais, majukumu katika ofisi ya rais.
Zipi? Naibu wa rais, si makamu wa rais?
Naibu wa rais.
Na makamu wa rais.
Kwa hiyo ile pale unaondoka ukicheza cheza.
Watu wanatumia sheria, watu wanafuata utaratibu, Unaondoka.
Unaondoka.
Lakini ana nafasi Jumanne ya wiki kesho kwenda kujitetea katika bunge la Seneti. Wanasema katika ile misingi ya utolewaji wa haki, ni haki ya mtu kupata nafasi ya kusikilizwa, hasa unapokuwa unamtuhumu, ili kuweza kusikia naye huenda akawa ana hoja za msingi akawabadilisha watu mawazo na watu wakamwacha endelee kuhudumu katika afisi.
Kwa hiyo anachochea na yeye.
Ana mashtaka mengi ambayo amewekwa na bunge wakimtuhumu kushiriki katika njama mbalimbali ikiwemo kuchochea machafuko, lakini pia wakimtuhumu kwamba amekuwa akichochea siasa za kikabila. Anatoka katika Mlima Kenya, lakini wadadavuzi wa mambo wanasema kuingia kwake katika serikali bila kuwa na kundi nyuma ndiko ambapo kuna mtesa.
Serikali za Afrika zina kautaratibu. Kuna bana mmoja nilikuwa nimepanda bodaboda, akasema hii Tanzania hii yaani ukiongea ongea sana unapewa ukimbizi. Sasa nikamwambia unapewa ukimbizi gani? Anasema kwamba wanakuuliza ulizaliwa wapi. Sasa
Siasa za Kenya zinachezwa kwa hisabati za ukanda, lakini pia zinachezwa na hisabati za ukabila. Ukimpata nani kutoka eneo fulani ama kutoka ndani ya kabila gani, naweza nikaenda kuhudumu kama rais ama naweza nikashika nafasi fulani ya uongozi wa ngazi ya juu. Zimekuwa zikipangwa kwa hivyo, kwa watu wanaangalia unaunganisha kundi gani na kundi gani ili kuweza kufikia hadhma ya kupata uongozi ambao unauhitaji. Zimekuwa zikichezwa katika mtindo huo ama zimekuwa zikichezwa katika namna hiyo. Kwa hiyo unaangalia hawa anatoka wapi? Anatoka mlimani huyu. Mlimani ni eneo ambalo lina ushawishi mkubwa. Mlimani ni sehemu ambalo wanatoka mabwenyenye wengi. Mlimani kunatoka sehemu ambayo watu wana historia kubwa za uongozi. Kwa najua haya, okay, mimi natoka upande huu, nikipata mtu wa mlimani tukaunganisha nguvu tukaenda kuomba kura, kuna nafasi kubwa sisi kuweza kuingia katika madaraka.
kuna vipindi viwili hapa Sauti, kuna Mlinzi wa Haki pamoja na kipindi cha haki za binadamu. Hautakiwi kuogopa kwa chochote kile, ila unatakiwa kuzingatia sheria na taratibu na kutimiza wajibu wako ili kuweza kuhakikisha tunastawi kama taifa. Sasa gazeti la Mwana Sports wao wameandika hii ndio Yanga, Pamba Jiji yatolewa mfano kituo kifuatacho Kariakoo Derby, ni taarifa katika gazeti hili. Lakini aliyemuua kocha Africa Sport kunyongwa hadi kufa, taarifa ipo kurasa wa 10. Imekaa kimtego Simba dhidi ya Coastal, rekodi zao zina wanyima raha, kocha ashtuka, ni taarifa katika gazeti la Mwana Sport kwa siku ya hii leo.
Tukilipa kisogo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa huu wa michezo. Na sasa tutupe macho katika kurasa nyingine za magazeti katika upande wa michezo. Ukurasa wa michezo gazeti la Nipashe lenyewe nasema Yanga ya saka kiungo mpya. Pia kuna taarifa ambayo imesema Simba ya itisha Coastal Union, Fadlu asema amepata dawa, wagosi wa kaya, linaandika gazeti hili katika ukurasa wake wa michezo. Pia kuna taarifa nasema Messi aipa Miami taji, ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 22 gazeti la Nipashe.
Mambo ya rejea Yanga ni katika gazeti la Habari Leo. Mpira wa mikono kuvuta watalii Tanzania, Nandi ni mwendo wa matamasha, lakini Simba kuongoza ligi leo, ni taarifa ambayo ipo katika gazeti hili. Edna Lema kicheko mgosi visingizio, taarifa gazeti la Habari Leo.
Tukilipa kisogo gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo. Na sasa tutupe macho katika ukurasa wa michezo tukiwa tunaliangaza na kulimulika kwa mapana zaidi katika gazeti la Zanzibar Leo. Lenyewe linasema Yanga Princess JKT Queens kukutana fainali ngao ya jamii. Mayele amfagilia Nzengeli. Pia kuna taarifa ambayo inasema miamba sita kukutana katika viwanja vitatu NBC Premier League leo, linaandika gazeti la Zanzibar Leo.
Gazeti la Wamachinga wameandika Simba Coastal mechi ya kisasi leo, Yanga imeanza kupiga nyingi, yaichapa ya Pamba Jiji 4-0, Max Nzengeli mchezaji bora, lakini Mgungusi michezo Malinyi iwe hamasa ya kutoa elimu ya uchaguzi, na kocha Dabo atua AS Vita ya Congo DR, KMC yaitandika Kagera Sugar goli 1-0, Ni taarifa katika gazeti la Wamachinga.
Gazeti la Majira, Simba Sport Club Coastal Union bonge la mechi leo, makocha watunishiana misuli kupigwa KMC Complex, Yanga Princess waiandalia mikakati mizito JKT Queens, likiwa linaandika gazeti la Majira katika ukurasa wake wa michezo. Wakati ukurasa wa michezo katika gazeti la Taifa Tanzania, kocha wa Coastal Union, mbona Simba anafungika leo, Adabo aanza maisha mapya DRCongo. Pia kuna habari nyingine ambayo inasema KMC yaongeza alama 3, yaichapa Kagera Sugar 1-0, Messi aongeza rekodi ashinda ubingwa wa 46, likiwa linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa wake wa michezo, katika taarifa hizo ambazo zimepata nafasi ya kupamba gazeti hili kwa siku ya leo.
Unayepanga utampiga, naye anapanga kwamba wewe ndo mnyonge atakupiga.
Atakupiga.
Kwa hiyo Pamba wenyewe wakipiga hesabu za kwamba watamchapa fulani, na yeye anawapangia wao kwamba ndo wanyonge atawachapa, watamchapa. Sasa mnaweza mkajikuta mnarudi mlipotoka, eh? Sasa tunafanyaje mapema? Lakini mshabiki namba 1 mkuu wa mkoa aishasema timu haishuki, kwa hiyo timu haishuki. Lakini hesabu pia zipo. Yaani unayepiga hesabu utamchapa, naye anakupigia wewe mnyonge atakuchapa. Sasa sijui itakuwaje huko mbele.
Kwa habari za kitaifa na za kimataifa, kuelimika na burudani safi, sikiliza Radio Saut FM 96.1 MHz.